Sokoni nilitoka saa 2:01. Nilichukua boda mpaka nyumbani, boda ikanishusha barabarani. Nikashuka, nikaingia ndani, ndani kuna gate, kuna kageti na nikamlango ka uani. Nikausukuma ule mlango, nilibeba kifungashio na mkoba. Nikafika pale, funguo ilikuwa kwenye mkoba, mlango umefungwa. Nikaweka mkoba na kifungashio mlangoni. Niende uani nikajisaidie. Nilitembea kama hatua mbili kwenda hivi. Sasa nageu ile naangalia nanyanyua macho mbele, nikakuta kama kuna kitu chini kimelia, yani kama kuna mguu unatembea. Nikanyanyua macho juu. Ile nanyanyua macho juu nakutana na mtu ananiambia shh. Alivyosema shi, nikasema Yesu, we nani? Naanza kukimbia, akanipiga sijui na nondo, sijui na panga lile mgongoni. Nikadondoka chini. Nilivyodondoka chini, akarusha panga ili kunikata. Namshukuru Mungu, ile panga nilipambania nikalidaka. Nilivyolidaka ndo tukaanza kupambana nalo na lile panga kuvutana. Tulivutana, aliniburuza na lile panga tulibuluzana. Namshukuru Mungu alinitetea. Panga likanijeruhi mikononi wakati tunavutana, likanikata hivi. Yaani nilikuwa nalishindilia mwenyewe namna ninavyolipambania. Baada ya kama dakika 10 hivi tulivutana. Alivyoona nimemzidi nguvu na zile kelele mimi zimezidi, alitaka kuniziba mdomo, nikageuzia pembeni, tukawa nang'ang'ana tu na lile panga. Na mimi nimeng'ang'ania na yeye ameng'ang'ania. Alivyoona kelele zimezidi, akaogopa kukamatwa, akakimbia. Akaniachia panga, ndo nikatoka mbio nje, nakutana na watu ambao ndo walinipa msaada. Na kunipeleka kituo cha polisi, tukachukua PO3, tukaenda Kibena, ndo nikatibiwa mpaka sasa hivi nilivyo. Kuna kijana mmoja mamake alivyokuja kuniona na yeye aliniambia kama na yeye kijana wake alivamiwa.
Na mnahisi hivi vitendo vinafanywa na vijana wa mazingira yapi?
Nafikiri ni vijana ambao tunaishi nao pale pale mtaani ambao wanatufahamu, kwa sababu mimi pale ni mwenyeji wa muda mrefu, wanajua nashinda sokoni na ni nyumbani, mazingira ya nyumbani wanayajua. Kwa sababu angekuwa hayajui mazingira ya nyumbani, sidhani kama angekaa ule muda. Anajua nyumbani nakaa niko peke yangu na ninarudi ule muda. Nina mpangaji, lakini mpangaji na yeye anarudi kwa kuchelewa, yeye ni fundi kinyozi. Kwa hiyo anarudi saa 4, saa 5, na yeye akategea ule muda ninaorudi mimi. Mimi narudi nyumbani saa 1:30, saa 2 kasoro. Nimechelewa sana. Kuna kazi ni saa 2 na dakika ndio narudi nyumbani. Na yeye ule muda ndio aliokaa nyumbani, nani aliojibana ndani. Yaani jeshi la polisi nafikiri kama hao vijana wanafahamika na kuna wengi wanaowafahamu. Yaani ni wawakamate waweke ndani. Kuwatoa kusema mtu kosa lake ni dogo sio kosa dogo. Ile wale ni mauaji moja kwa moja, sio ina maana angetangulia nisingetangulia kumuona mimi, nini kingetokea kwangu na nini alitaka kufanya kwangu. Kwa hiyo nafikiri polisi wangefanya hili jambo kwa haraka sana ili watu wengine wanusurika ambao hawajakutana nao.
Hatuna pa kukimbilia sasa. Ndio maana tunasema kwamba tunashindwa ni jinsi gani tunaweza tukajilinda. Usalama wetu unaweza ukawaje sasa? Sababu vijana wamebadilika. Vijana hapa mtaani wamekuwa ni hatari kuliko hata nyoka koboko. Yaani kijana saizi unamuona tu mstaarabu, saizi atakusalimia shikamoo, lakini usiku anavaa dela anaingia mtaani. Na kawaida ukiona watu wanavaa madela ni kwamba watu tunaona kama ni wanawake hawawezi kutudhuru, lakini ndio hao hao, ni kwamba anakuwa ameficha silaha kwenye lile dela anakuja na kudhuru. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali sasa iamue kuona kwamba inafanyaje. Serikali iingilie kati, ambayo ni jeshi la polisi, nikiwa naongelea Wizara ya Mambo ya Ndani, iingilie kati, sababu tunajua kwamba kuna mtu amekatwa na mapanga juzi. Sio kwamba hawamfahamu, ni mfanyabiashara, ametoka kwenye biashara zake, lakini mwisho wa siku amepigwa mapanga na vijana wa hapa mtaani. Kuna mmoja ameng'atwa, kibaka mmoja ameng'atwa kidole. Kwa hiyo sisi huyu ndio tunayemtafuta sasa, mwenye alama ya kidole aliyeng'atwa ndio tunamtafuta sasa ili tuone. Lakini ukirudi katika hali ya kawaida, tumekuwa tukiwapeleka pale vibaka, wanarudi.
Na wakirudi wanakuja kutudhuru sasa. Sasa inaleta shida. Ndio maana mimi natembea na kauli mbiu yangu moja tu kwamba mimi kibaka akinivamia sintopiga kelele. Mkiona napiga kelele maana yake ujue kabisa kwamba huyo kibaka amenizidi nguvu, ndio nitaomba msaada. Lakini kama sijapiga kelele maana yake huyo mimi nitamalizana naye mwenyewe. Nitajua jinsi gani ya kufanya, kwa sababu kibaka anavyokuingilia ndani ya nyumba soon kuna mambo mawili anayofikiria: kufa yeye au yeye akuue. Sasa mimi nakufaje? Nitafute mali zaidi ya miaka 20, au yeye anakuja kujichukulia tu ndani ya dakika anaondoka nayo. Ukweli hata serikali iangalie katika hili. Tunaomba wafanye doria za kujitosheleza. Njombe sasa imekuwa hakufai.
Na wengi vibaka hao ni wa pale pale mtaani, sio kwamba mtu anatoka mbali, hapana, ni wa pale pale mtaani. Na kama mtu anatoka mbali anaweza kaja, lakini kupitia aliyopo pale mtaani anamkaribisha kwamba aje. Na kwa maana ya serikali kwamba haifuatilii ikajua kwamba mtaani kwetu kuna nini, au kuna wageni wamekuja wageni, au wageni hawa ni watu ambao ni wazuri walikotoka au sio watu wazuri. Kwa serikali imekuwa ikifanya kazi za ofisini, sio kazi za mitaani kujua huku mtaani kuna nini huko wanakoishi wananchi. Kwa hiyo ripota za matukio mtaani yamekuwa ni mengi, lakini viongozi wengi wamekuwa hawawezi, viongozi wa mtaa na hao waliomaliza muda wao wamekuwa sio wafuatiliaji kuhusu matatizo haya. Kwa hiyo niseme tu bwana ndugu yangu kwamba matarao ni hatari. Na matarao wazazi wa pale, tena wakazi wa pale, wale wazee wa pale, wao ni watoto wao na ni wakali kweli kweli kuwagusa watoto wao. Wanajua kama watoto wao kazi wanafanya kazi gani. Kwa hiyo kitu sisi tumechoka. Tumechoka, tunaona kwamba serikali pita jeshi la polisi tunaomba wajitahidi, kwa sababu tunaishi na askari kule, lakini askari tunaishi nao kule nao sio msaada. Yaani sio msaada. Sisi tulijua kama tukiishi na askari mtaani labda ni msaada, atakuwa tusaidia kwa maana kwamba kutusaidia kwamba kudhibiti uhalifu, lakini kwamba ni kama sisi tunavyoishi tu, kama hatuna mwenzetu ni askari au nani, ni kama wote ni raia wa kawaida tu. Unaona? Kwa hiyo tunaomba serikali, jeshi la polisi, tunaomba liweze kufanya msako wa kutafuta hao watu na kuweza kukomesha vitu kama hivyo.
127 ambao wamejihusisha na matukio ya wizi wa pikipiki, uvunjaji, wizi wa kawaida, mauaji pamoja na wizi kwa njia ya mtandao. Na vitu vilivyopolwa katika operesheni hiyo ni pamoja na vilivyopatikana, vilivyopolwa ni pamoja na simu 22, laptop moja, kamera 3, mashine ya betting moja, pikipiki 5, TV 4, sabufa 6 pamoja na mtungi wa gesi. Hivi kwa kushirikiana na wananchi tumefanikiwa kuvikamata. Lakini kwa pia jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni William Modesti miaka 39 na mtu anaitwa Chan Dismas Yaule miaka 18. Hawa ni wakazi wa Igima. Walipola TV aina ya flat screen moja, na katika utambuzi flat screen hii imeweza kutambuliwa kuwa ni mali ya mtu ambaye anafahamika kwa jina la Tulia Wilfred mkazi wa Igima. Lakini katika operesheni hiyo pia tumekamata watu wawili ambao ni wanafahamika kwa majina ya Rafael Leonard Mgina miaka 40, huyu ni mkazi wa Igawa, lakini pamoja na Timothy John Mwakilema miaka 24, huyu ni mkazi wa Momba kule Songwe. Hawa wamekamatwa na pikipiki mali ya serikali aina ya Boxer yenye namba za MC 1440 STM. Hii ni mali ya halmashauri ya mji wa Makambako ambao na yenyewe tumefanikiwa kuikamata, na walikuwa wameenda kuificha kwenye kijiji kinachoitwa Igurusi kule Mbarali, Mbeya.